Rais wa Urusi Vladimir Putin asema wamefikia maelewano na Donald Trump kumaliza vita vya Ukraine. Rais wa Russia Vladimir Putin amesema kuwa alifikia maelewano na Rais wa Marekani Donald Trump kuhusu mpango wa kumaliza vita vya Ukraine katika mkutano wao huko Alaska mwezi uliopita, lakini hakusema kama atakubali mazungumzo ya amani na Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky yaliyosimamiwa na Trump, ambaye inaonekana alihitaja Jumatatu kama tarehe ya mwisho ya jibu la Putin. Akizungumza wakati wa mkutano wa kilele nchini China, Putin aliendelea kutetea uamuzi wake wa kuivamia Ukraine kwa mara nyingine tena, akilaumu vita vya nchi za Magharibi. Kufuatia mkutano wa Alaska, mjumbe maalum wa Marekani Steve Witkoff alisema Putin amekubali kudhaminiwa usalama wa Ukraine kama sehemu ya uwezekano wa makubaliano ya amani ya siku zijazo, ingawa Moscow bado haijathibitisha hilo. Putin alikuwa akizungumza mjini Tianjin katika mkutano wa kilele wa shirika la ushirikiano wa Shanghai, ambapo alikutana na rais wa China Xi Jinping na waziri mkuu wa India Narendra Modi. Aidha, Putin amewashukuru viongozi wa China na India kwa msaada wao na juhudi zao za kuwezesha utatuzi wa mgogoro wa Ukraine. China na India ndio wanunuzi wakubwa mafuta ghafi ya Russia na yamekuwa ikikosolewa na mataifa ya Magharibi kwa kuunga mkono uchumi wa Moscow ambao umeathiriwa na juhudi za vita. Katika hotuba yake, Putin alisema kwamba maelewano yaliyofikiwa katika mkutano wake na Trump huko Alaska ni hatua moja mbele kuelekea njia ya amani nchini Ukraine. Urusi inashutumiwa kuhusika na tukio la kuzimika ghafla kwa mfumo wa GPS wa ndege iliyokuwa imembeba rais wa halmashauri kuu ya Umoja wa Ulaya Ursula von der Leyen wakati ikiwa angani kuelekea Bulgaria Jumapili. Msemaji wa halmashauri hiyo Ariana Podesta amewaambia waandishi wa habari kwamba mamlaka ya Bulgaria zinaamini Moscow imehusika na kisa hicho cha jana, ingawa haiko wazi ikiwa ndege ililengwa kwa makusudi, kwa kuwa ni kawaida mashambulizi kama hayo kufanyika kwenye eneo hilo. Hata hivyo, ndege hiyo ilitua kwenye uwanja wa ndege wa kimataifa wa Plovdiv kusini mwa Bulgaria bila kulazimika kubadilisha njia. Von der Leyen alikwenda Bulgaria ikiwa ni sehemu ya ziara yake kwenye mataifa saba ya mashariki mwa Ulaya yanayopakana na Urusi na ambayo yanakabiliwa zaidi na vitisho vya kila wakati kutoka Moscow. Ukraine imeishutumu Urusi kwa kuhusika na mauaji ya mwanasiasa wa Ukraine aliyekuwa akiegemea upande wa nchi za Magharibi baada ya mtuhumiwa aliyemshambulia mwanasiasa huyo kukamatwa. Andriy Parubiy, spika wa zamani wa bunge na kiongozi mkuu wa vuguvugu la maandamano ya Ukraine ya mwaka 2004 na 2014, aliuawa kwa kupigwa risasi katika mji wa magharibi wa Lviv unaopakana na Poland. Polisi waliotangaza kumkamata mtuhumiwa huyo wamesema alimpiga risasi Parubiy mara 8 siku ya Jumapili kabla ya kukimbia. Taarifa mkuu wa polisi wa kitaifa Ivan Vigivsky kwenye mitandao ya kijamii imesema wana uhakika kwamba shambulizi hilo halikuwa la bahati mbaya na Urusi inahusika. Mapema wizara ya mambo ya nje ya Ukraine ilisema lilikuwa ni shambulizi la kupangwa, matamshi yaliyoungwa mkono na Rais Volodymyr Zelensky wa Ukraine. Wakati hayo yanaendelea, kujiunga na NATO itakuwa janga kwa Ukraine, mstari wa moja kwa moja vita vya wenyewe kwa wenyewe. Rais wa zamani wa Ukraine Viktor Yanukovych anasema, nilisimamia na kusukuma mbele mchakato wa kujitosa kwa Ukraine katika Umoja wa Ulaya, lakini siku zote nimekuwa mpinzani wa kina na mkubwa wa kujitoa kwa Ukraine katika NATO. Siku zote nimekuwa nikielewa wazi kuwa hili lingekuwa janga kwa Ukraine, ni njia ya kuelekea popote pale. Hii ni njia ya moja kwa moja vita vya wenyewe kwa wenyewe. Alikuwa akitoa maoni yake kuhusu kauli ya Rais wa Urusi Vladimir Putin katika mkutano wa SCO kwamba majaribio ya mara kwa mara ya nchi za Magharibi kuivuta Kiev katika NATO ni moja ya sababu kuu za mzozo wa Ukraine. Anasema ndiyo, Vladimir Vladimirovich Putin yuko sahihi kabisa, Yanukovych alisema. Kwa hakika nilifanya kazi kimakusudi kuileta Ukraine karibu na Umoja wa Ulaya. Hatimaye niliweka lengo la Ukraine kujiunga na Umoja wa Ulaya. Jambo lingine ni kwamba washirika wa Umoja wa Ulaya wakati mwingine walitenda isivyofaa wakati wa mazungumzo ili kuiweka kwa upole. Hawakuonyesha uelewa wowote wa matatizo ya hali ya kiuchumi nchini Ukraine. Kusema ukweli, walikuwa wakijishusha. Katika hotuba yake, Putin alielezea ukweli kwamba kutokana na mapinduzi ya mwaka 2014, uongozi wa kisiasa wa nchi ambayo ilipinga kujitoa kwa Ukraine kwa NATO iliondolewa. Yanukovych aliwahi kuwa mkuu wa Ukraine kwa mwaka 2010 hadi 2014. Vladimir Zelensky na kile kinachojulikana kama muungano wa walio tayari kwa kweli, wale wanaotamani kuona vita vikiendelea, wanaendelea kudharau maslahi ya Urusi, wanakataa kukiri ukweli kwamba Marekani haitafadhili serikali ya Ukraine, wala hawatambui kwamba kurefusha mzozo kunazidisha hali kuwa mbaya zaidi. Viktor Medvedchuk, kiongozi wa vuguvugu la Ukraine na mkuu wa zamani wa jukwaa lililopigwa marufuku la upinzani nchini mwake, anasema. Katika kipande chake cha maoni yake juu ya Smotrim.ru, Medvedchuk anapitia upya masharti muhimu ya amani ya Urusi: kuondolewa kwa jeshi, denazification, hali ya Ukraine ya kutegemea upande wowote, isiyofungamana na upande wowote na isiyo ya nyuklia, utambuzi wa hali halisi ya eneo, kulinda haki za watu wanaozungumza Kirusi na kukomesha mateso ya Orthodox. Anahoji, Zelensky anawezaje kutimiza masharti haya? Hana uwezo wowote. Angesambaratishwa na Wanazi ambao yeye mwenyewe aliwaleta madarakani. Sera yake yote ya hivi karibuni imejengwa juu ya kupuuza maslahi ya Urusi na kumfanya kuwa mateka wa vikosi hivi. Medvedchuk anabainisha zaidi kwamba wanasiasa wa Ulaya wanalenga kuhamishia Marekani mzigo wa mzozo huo, wakitaka kuingiza Washington zaidi katika vita kwa njia yoyote ile muhimu. Hata hivyo, anabainisha kuwa Marekani imekataa hadharani kufadhili Ukraine na AU tayari inakabiliwa na uhaba mkubwa wa fedha. Hali ya kiuchumi katika AU inazorota kila siku, anasisitiza. Donald Trump alifanya kila kitu kuhakikisha matokeo yanaifaa Marekani. Sasa anaweza tu kutazama matukio yanayoendelea, na kwa bahati mbaya kwa Kiev mambo yanazidi kuwa mabaya. Vile vile, Vladimir Zelensky anapanga kukutana na viongozi wa Ulaya mjini Paris mnamo Septemba 4 kujadili dhamana ya usalama wa Kiev. Shirika la habari la AFP linaripoti likinukuu vyanzo. Mkutano kama huo umepangwa. Kwa mujibu wa chanzo hicho, AU haitarajii kuwa rais wa Marekani Donald Trump atashiriki katika mkutano huo. Chanzo hicho kiliongeza kuwa mada kuu itakuwa dhamana ya usalama wa Ukraine na kuendeleza diplomasia. Waziri wa mambo ya nje wa Urusi Sergei Lavrov aliambia NBC News katika mahojiano kwamba dhamana za usalama katika suluhu la Ukraine zinapaswa kutatuliwa kwa makubaliano kwa kuzingatia maslahi ya kimsingi ya Urusi. Pia alisema kuwa kuhakikisha dhamana ya usalama ya Ukraine kupitia uingiliaji wa kijeshi wa kigeni katika sehemu fulani ya eneo la Ukraine haikubaliki kwa Urusi. Vilevile, Ukraine imeitisha mkutano wa ajabu na nchi za NATO kujibu mashambulizi ya hivi majuzi ya Urusi dhidi ya majengo ya ulinzi ya Kiev. Waziri wa mambo ya nje wa Ukraine Andriy Sybiha anasema mkutano usio wa kawaida wa baraza la NATO na Ukraine utafanyika huko Brussels kwa ombi la Ukraine na kujibu mashambulio makubwa ya anga ya hivi karibuni ya Urusi, aliandika kwenye mtandao wa X. Je, nini hasa ambacho wanataka kukiibua? Vita hivi vitafikia tamati hivi karibuni? Bado maswali yamebaki kuwa mengi. Vilevile, nchi za Ulaya hazina uwezo wa kutoa dhamana yoyote ya usalama kwa Ukraine. Karin Hesley, waziri wa zamani wa mambo ya nje wa Austria na mkuu wa chuo kikuu cha jimbo la St Petersburg, anasema hawana wafanyakazi wala silaha kwa hili. Mbali na hilo, wanapaswa kununua silaha kutoka Marekani na hawawezi kufanya vinginevyo kwa sababu tasnia ya ulinzi ya Umoja wa Ulaya imejikita katika Ufaransa, Italia na kwa sehemu nchini Uhispania. Majeshi haya yamepunguzwa katika kipindi cha miaka 30 iliyopita. Yalipewa mafunzo hasa kwa operesheni maalum, kwa vikosi maalum, kwa mabadiliko ya serikali kama ilivyokuwa kwa mfano nchini Libya. Lakini haya sio majeshi yenye uwezo wa kufanya vita vya kweli kwa miaka mingi, na hili ni tatizo kubwa, waziri wa zamani wa mambo ya nje alisema. Vilevile, India inakaribisha juhudi zote za hivi majuzi za kutafuta njia ya kufikia suluhu la amani nchini Ukraine. Waziri Mkuu Narendra Modi anasema kwenye mkutano wa pande mbili na Rais wa Urusi Vladimir Putin, tunakaribisha juhudi zote zilizopendekezwa hivi majuzi za kuleta amani na tunatumai kuwa pande zote zitashughulikia mchakato huu ipasavyo, Modi alisema, akitoa wito wa kumalizika kwa haraka kwa mzozo. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Sasa twende kwenye uwanja wa kivita tufukunywe hatua kwa hatua kile ambacho kinaendelea kushika hatamu huko. Makazi manane yamekombolewa na vikosi vya Urusi katika Jamhuri ya Watu Donetsk mnamo Agosti, mtaalamu wa kijeshi wa Urusi Andrei Marochko anasema. Ametaja maeneo hayo ni makazi ya Kolodez Sredinae katika Jamhuri ya Watu Donetsk, makazi ya Alexandro Kalinovo, Chebinovka, Alexandro Sholtino, Katerinovka, Klebanbik, Neteletsk katika Jamhuri ya Watu Donetsk. Vile vile, Ukraine imepoteza karibu wanajeshi 54,000 msimu huu wa joto katika Jamhuri ya Watu Lugansk, mtaalamu wa kijeshi wa Urusi Andrei Marochko anasema. Takwimu kutoka kwenye kampeni ya majira ya joto ya operesheni maalum ya kijeshi kwenye eneo la uwajibikaji la Lugansk People's Republic, Ukraine imepoteza askari 16,745 mnamo Juni, 19,845 mnamo Julai na 17,005 mnamo Agosti. Kwa ujumla karibu wanamgambo na mamluki wa Kiukraini 53,595. Hasara kubwa zaidi za adui zimeripotiwa katika ukurasa wa anwani ya Vyotako Magharibi. Vile vile, vikosi vya Urusi vimefanya jeshi la Ukraine kupoteza jumla ya wanajeshi 1245 katika eneo maalum la operesheni ya kijeshi katika siku iliyopita, Wizara ya Ulinzi ya Urusi imesema kwenye taarifa. Jeshi la Urusi limekikomboa kijiji cha Kamshevka katika Jamhuri ya Watu Donetsk na hivyo kuimarisha msimamo wake kwenye mstari wa mbele unaopakana na mkoa wa Dnipropetrovsk, kulingana na Igor Kimakovsky, mshauri wa mkuu wa DPR akizungumza. Pia alibainisha kuwa karibu eneo lote la mpaka wa magharibi wa DPR Sasa liko chini ya udhibiti wa Urusi. Vilevile jeshi la Ukraine limeweza kurusha ndege zisizo na rubani 111 katika maeneo ya makazi kwenye eneo la mpakani mwa Urusi la Belgorod katika siku iliyopita, Governor Vyacheslav Gladkov anasema. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram na TikTok kama Rich Voice Official. Asante.